Sasa wa kulipokea neno la Bwana. Na neno la Bwana tunabidi kulipokea kwa shangwe na furaha. Haleluya! Kwa vigelegele, sababu ni chakula chetu cha roho.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yeah. Eti kwa kupigwa kwake Yesu sisi sote tumepona, na upendo wa Yesu unaendelea kustiri wingi wa makosa yetu. Kupigwa kwake Yesu kulitusaidia mimi na wewe, ndio maana tunakusanyika hapa siku ya leo, na upendo tunastiri wingi wa makosa yetu, sababu wanadamu tukiwa na upendo hatuta tafakari mabaya ya wanadamu wengine. Hatuna muda wa kufanya umbea, hatuna muda wa kuwasema wanadamu wengine vibaya, lakini tutakuwa na muda wa kuwaombea wale wengine wenye adui amekamatilia huko nje. Haleluya! Ya, tunaenda mara moja kwa neno letu. Neno linasema kukamata maamuzi. Maamuzi ni kitu gani? Mwanadamu mara kwa mara wanadamu unakuta tunakamata maamuzi ya kuangamiza maisha yetu, ya kuangamiza na vizazi vyenye tunaacha nyuma. Sababu tunataka tupate vitu leo, tunataka tule leo, tunataka tuwe na vitu, tunataka tuwe watu fulani leo. Lakini tusiangalie kesho kutatokea nini. Na hiyo ndio wanadamu wengi tunakimbizana nayo sana, kuangalia leo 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 nipate kitu fulani leo leo leo. Lakini hauko naangalia ile generation, wale wenye utaacha nyuma yako, kitu gani kitawatokea wakati umefanya yale maamuzi yenye iko negative. Eti kwa sababu nataka Biblia inatuambia eti hata tukipata vitu vyote vya ulimwengu na kisha tunakosa mbingu, tutafaidiwa nini? Tukienda katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2, Mungu alipomuumba Adamu na Eva aliwabariki, akawapa mamlaka ya kupanga kila kitu chochote kenye kinaishi kwenye ardhi majina. Akawapa ile shamba ya Edeni, eti manake akawapa, wakasema nyinyi mmebarikiwa. Wakawa watu wenye baraka. Lakini ukienda kitabu cha Mwanzo sura 3 utaona kama ule adui wetu, ule mwenye mshtaki, mwenye anatushtaki mchana na usiku, ndio nani sasa? Ibilisi, mwenye alifukuzwa mbinguni akaja ulimwenguni. Angali sasa ule nyoka mdogo akafanya nini? Akajiingiza ndani ya nyoka. Nyoka ni kiumbe cha Mungu. Mungu aliumba kama vidudu vingine. Shetani akaingia ndani ya ile nyoka, akaja akamdanganya Eva, na Eva akamdanganya Adamu. Wakafanya kitu kitendo kenye Mungu aliwakataza wasifanye. Na walipokifanya ndio wakajitambua kama tunakuwa uchi. Na walikuwa hawajui kama wako uchi. Sasa Mungu alipowauliza walifanya nini Adamu na Eva, Adamu akaanza kumshtaki mke wake, ndio amemdanganya. Naye Eva vile vile akashitaki nyoka, ndio amemdanganya. Katikati yao hawakukumbuka kusema huyu ana uwezo wa kutusamehe makosa tumefanya. Haleluya. Na hiyo ndio inatushinda wanadamu wengi kushindwa kuomba msamaha. Unajua msamaha ni silaha ya kumshinda adui siku zote. Kama hauwezi kusamehe ama hauwezi kujua kuomba msamaha, manake utakuwa mfungwa miaka yote. Utakuwa mfungwa miaka yote. Msamaha ni silaha ya kumshinda shetani. Kusamehe na kuachilia. Wakapata laana. Adamu na Eva wakalaaniwa na ule nyoka wote wakalaaniwa. Mungu akawafukuza katika ile Edeni. Wakawa watu sasa wanani waanza kulima ardhi. Na hawakupaswa kulima. Walikuwa wafalme wa miliki, lakini sasa wanakuwa watu wa kuteseka. Hiyo hiyo laana yenye alipewa Adamu na Eva ndio ilisababisha mtoto wake Kaini anamuua ndugu yake Abeli. Sababu maandiko yako wazi. Eti baba zetu walitenda dhambi na sisi tutachukua maovu yao. Maamuzi. Ukichukua maamuzi mazuri leo, hatuwezi kubadilisha jana yetu, lakini kesho uko na kuamua leo unasema eti ile jana si yale maisha nilikuwemo jana, astaki yawe kesho. Unaamua leo, muda huu unasema eti mimi naamua kubadilisha maisha yangu. Sitaendelea kwa yale maisha yenye nilikuwa naishi, yale si maisha mazuri. Sababu maamuzi, mwanadamu ukiamua maamuzi mazuri utasaidia na wale ile generation yenye umeacha nyuma yako. Njoo ile tukienda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 9, Musa aliwaambia wana wa Israeli eti leo Mungu amesema ameweka mbele yenu mauti na uzima. Sasa ni nyinyi kuamua mtafata nini? Kama mtafata mauti ama uzima. Maana yake nini? Kama mmeamua kuendelea kuabudu miungu au mtamwabudu Mungu aliye hai. Muamue sasa.
Wenye waliendelea katika miungu waliangamia, na wenye walikubali kuabudu Mungu walinusurika, wakawa hai. Wakati wa Joshua vile vile, Joshua sura 15 mstari wa 24, Joshua wakati anaenda kuwamilikisha wana wa Israeli vile vile, unajua shetani mshitaki wetu hachoki. Kila wakati ana presi, anakuwa yuko nyuma yetu kutupima, kutujaribu. Akaona wana wa Israeli wamoja wanaanza kuabudu tena miungu. Akawaambia eti mimi Joshua nawaambia ukweli leo. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mwenye ameona sasa kama hiyo miungu ya Waamori ndio mizuri kwake, aende atumikie hiyo miungu. Lakini mimi na nyumba yangu sisi tumeamua kumfuata huyu Yesu Kristo. Manake ni maamuzi mwanadamu, kama unaamua kile kenye unaamua na ndio kenye kitakuwa na wewe. Ukisema eti mimi naamua kuwa slave, manake nakubali kuwa mtumishi wa huyu, ndio atakuongoza. Kulingana na kitabu cha Warumi 6 mstari wa 16 kinasema chochote kile mwanadamu anajiunganisha nacho ndio kitakuwa na wewe. Kenye unajiunganisha nacho, kenye umekubali kukitumikia na ndio kitakuwa na wewe. Tukienda katika kitabu cha Danieli sura 6. Danieli alikuwa mmoja ameshapewa mamlaka katika ufalme wa Nebukadneza. Alikuwa mtu wa tatu katika government ya Nebukadneza. Lakini wale wenzake alikuwa anatumika nao wakamsikilia wivu, sababu alikuwa ni mtu wa taifa lingine. Wakati alimtafsiria Nebukadneza ndoto yenye mtatiza, ilimpa usumbufu, hakuna mtu aliweza kutafsiri. Wenye wa miungu, wenye alikuwa nao wote, wa majisia wote wakashindwa kutafsiri ile ndoto. Lakini Danieli akaja akaitafsiri. Haleluya!
Amina.
Sababu alikuwa na uungu, alikuwa na kipawa cha Mungu, alikuwa na roho wa Mungu mwenyewe alikuwa anamsaidia kufanya hiyo kazi. Wakamweka kama mtu wa tatu katika government ya Nebukadneza. Lakini wanadamu wenzake hawakufurahi wenye alikuwa anafanya nao kazi. Wakaendelea kutafuta njia zote kusudi wamwangushe, kusudi Danieli aangamie. Wakamwambia mfalme, tutengeneze sanamu, na hiyo sanamu ya dhahabu, kila mtu ataabudu hiyo sanamu katika huyu ufalme. Hakuna mtu yoyote mwenye ataabudu, na uweke saini kwa ile, na mwenye atakataa kuabudu ile sanamu atatupwa wapi? Katika lile tundu la simba, simba zimule. Wako na mtafuta nani? Danieli kusudi wa mwangamizi. Danieli akasema moyoni mwake, akasema eti ninamjua Mungu ninayemwabudu. Siwezi kuinamia sanamu hata siku moja. Namjua Mungu ninayemwabudu, Mungu ninayemwabudu ni mzima, atanipigania hiyo vita. Najua ninyi ni wanadamu na mnatafuta kusudi nimwache huyu Mungu wangu ninayemwabudu, lakini sitamwacha. Eti Danieli akaendelea kupiga dua, gisa alikuwa anapiga dua mara tatu kwa siku na anaelekeza uso wake Yerusalemu kama kawaida. Wale watu wakasema huyu ni mwanadamu gani? Hatii sheria ya mfalme. Wengine wote wakipiga nani ile tarubeta, wote wanainama chini juu ya ile sanamu kuiabudu. Lakini Danieli anaenda ndani kwake anamwabudu Mungu, Mungu aliye hai. Haleluya!
Amen.
Yes, usikubali kuinamia kitu chochote kile, ila ni Mungu aliye hai peke yake ndio anastahili kuabudiwa. Haleluya.
Amen.
Wakafanya mbinu zote Danieli wakamshtaki kwa mfalme eti Danieli hatii sheria yako. Danieli wakamkamata wakamtupa katika tundu la simba. Lakini walipomtupa katika tundu la simba waliona mshangao. Simba zilishindwa kumla Danieli, lakini wale walimnyanyua kumtupa ndio simba zilirarua. Haleluya.
Amen.
Yes. Maadui zako wenye wanataka uangamize wataangamia wewe na uko na wao. Haleluya.
Amen.
Yes.
Amen.
Niambie wenye walimnyanyua Danieli kumtupa katika tundu la simba ndio simba zilirarua, lakini Danieli mwenye alitupwa ndani ya zile simba hakuliwa. Haleluya.
Amen.
Mfalme walipokuja wakasema, ha, sasa tumefanya nini? Mfalme akasema hapana. Na watangazia nyinyi wote tangia leo, Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kuabudiwa. Yaani sanamu ni sanamu, lakini Mungu wa Danieli ndiye Mungu tunaye tutamwabudu. Haleluya.
Amen.
Yes. Tukienda wakati kitabu cha Zaburi, Daudi akasema hivi, Zaburi ya 119 mstari wa 11, eti Baba, neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutende dhambi. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu likiwa ndani ya moyo wa mwanadamu, tutatenda dhambi, lakini kuna msukumo ndani yetu, sababu tumekubali kujiunganisha na Kristo. Litatukumbusha kutuambia eti hiyo njia umeenda sio njia nzuri, rudi.
Ndio maana Daudi alikuwa anamkosea Mungu. Daudi kuandika Zaburi ya 51 ilikuwa ni Zaburi yenye inasema maombi ya rehema mbele za Mungu. Aliandika ile sasa wakati anamkosea Mungu, amefanya makosa makubwa. Lakini sababu Daudi alikuwa analia sana eti Mungu usiniondolee roho wako mtakatifu. Zaburi ya 51 mstari wa 11 na wa 12. Usiniondolee roho wako mtakatifu sababu maadui zangu wasipate nafasi ya kunishika. Sababu mtu kama hauna roho wa Mungu, shetani ana uwezo wa kukuletea roho zingine ndani yako. Na ndio maana unaona wanadamu tunapigana, tunagongana, huyu ni mbaya, huyu ni adui, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Sababu ya nini? Sababu shetani siku zote anataka kutugonganisha. Lakini tukijua kama adui si yule ndugu yako, si yule jirani yako, adui tunaye ni mmoja, ni shetani peke yake. Haleluya!
Amen.
Na tumupinge huyo na yeye atatukimbia. Mezali 18:24 nasema eti mauti na uzima biko chini ya ulimi wetu. Mauti na uzima biko chini ya ulimi. Sababu tunatengwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Kenye naamua, sababu sio kila kitu mwanadamu unasikia wanasema na wewe unakimbia nacho kusema. Sababu watu wengi wanashuhudia uongo. Watu wanasema mambo mengi, shetani anatumikisha wanadamu kuwatega wanadamu wengine. Na njoo gisi ati anatutega kwa maneno ya vinywa vyetu. Sababu tutakiri kwa kinywa na tutaamini kwa moyo, kwa kuwa Yesu Kristo ni Bwana, yeye ndiye Mwokozi wetu. Wapendwa katika Kristo. Sababu Ukristo, hatuwezi kuwa Wakristo kama hatuna neno la Mungu ndani yetu. Na lile neno la Mungu linakaa ndani yetu kupitia Roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anatusaidia kuhifadhi lile neno ndani yetu. Kama hatuna Roho wa Mungu hatuwezi kulihifadhi. Eti tutalisikia na lile neno linaondoka sababu halina kitu kenye kitalidhibiti ndani yetu. Wapendwa katika Kristo. Mkristo, Ukristo ni tofauti na dini. Ukristo una tizama vitu vyote si sawa. Mkristo hauko pale juu ya kumhukumu mwanadamu mwingine. Hauko pale juu ya kuwahukumu, oh, huyu yuko hivi, hao wako hivi, hao wako hivi. Huyo sio Ukristo. Hii dini fulani, hao ni wa dini fulani, hao hawaabudu kama sisi. Huyo sio Ukristo. Mkristo ni mtu mwenye anapenda watu wote. Awe wa dini fulani, wote ni wa Mungu. Wote ni wa Mungu. Wote ni viumbe vya Mungu. Na ndio maana Mungu haangamizi mwanadamu, sababu anatafuta, anapiganisha kile kenye kiko ndani yetu. Mungu alituumba akatupenda sisi wote. Sasa ingawaje adui yetu shetani ndio anatugeuza maroho, anatupeleka mwa hivi na hivi, lakini Mungu anapenda kila mwanadamu. Na ndio maana kila mwanadamu ana nafasi yake. Ana nafasi. Ni maamuzi yako sasa. Unaamua kufata nani? Kenye umekubali kujiunganisha nawe, nacho ndicho kitakuwa nacho. Ukikubali Yesu Kristo ndani yako, atakuwa pamoja na wewe. Sababu alisema eti mimi sitawapungukia, nitakuwa na nyinyi hadi mwisho wa dahari. Hadi mwisho wa dahari. Yaani ulimwengu hapa tuko ni ulimwengu wa ziki, ni sokoni. Muda wowote mwanadamu tunaweza tukaondoka. Na tukiondoka tuwe na mahali pa kufikia. Hicho ndio kitu tunapiganisha mimi na wewe. Hakuna vingine.